Ilikuwa ni la wivu wa mapenzi. Huyo baba alisafiri akaacha mke wake nyumbani kwa muda wa mwezi mmoja. Rudi ghafla saa 8 ya usiku anagonga, mke akawa anasita kufungua, lakini baadaye alivyofungua kuingia ndani akakuta kwa kijana ndio akampiga mpaka akamuua. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Tanga waache kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu kama huyo mwanaume alikuta mwanaume si kijana ndani ya nyumba yake, zipo taratibu za kisheria.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo akithibitisha kutokea kwa tukio la mauaji ya mkazi mmoja wa kata ya Chanika wilayani Handeni mkoani Tanga, Athumani Dolly mwenye umri wa miaka 46 aliyeuawa kwa kushambuliwa na Mohamed Lukindo baada ya kumkuta nyumbani kwake usiku kwa kumfumania na mkewe. Na hapa baada ya kamanda kufafanua, shuhuda wa tukio hilo Asha Mwaliko anaelezea mkasa mzima ulivyotokea.
Hizo vurugu zimeanzia saa 6 usiku hadi kunatulia ni saa 8. Huyo alifumaniwa, sivyo kafumaniwa na mume wake humo ndani, kaja kuomba msaada kuniamsha ili kama kuna mwanaume. Bahati nzuri mimi hapo ndani mume wangu alikuwa hayupo. Kama hayupo mimi nikatoka, kaambia kuna nini sasa mimi nimefumaniwa. Mimi mwenyewe nikashangaa. Sasa huyo mwanaume akawa anapigwa humo ndani, naambiwa umefumaniwa hapa ndani kwangu. Huyo mwanaume akawa anapigwa humo ndani. Katika kupigwa inabidi tutafute majirani, lakini watu ni usiku wamelala. Yule mwanamke akakimbia. Basi hadi usiku huo hadi asubuhi yule kijana kasha kufa.
Mganga mfawizi hospitali ya mji wa Handeni Hudi Sherdadi amekiri kupokea mwili huo wa marehemu na kueleza kuwa wanasubiri taratibu nyingine kufanyika na baadaye utakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.
Majira ya saa 1:30 hivi asubuhi ya leo tumepokea mwili wa mtu mzima ukiwa tayari umeshafariki na tumeuhifadhi mochwari. Tunasubiri taratibu kutoka jeshi la polisi, maana mwili umeletwa na wao.
Baadhi ya majirani wameshauri wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na badala yake kufuata sheria, kwani matukio kama hayo yanasababisha kuwepo kwa uvunjifu wa amani katika mitaa mbalimbali.
Bwana amefanya makosa makubwa, kwa sababu kama yeye kamfumania anavyosemekana, sawa, hatukatai, lakini inawezekana mwanamke labda ndo alimwaminisha kwamba sina mume, sina nini, kwa mtu anajihuru tu. Sasa kumbe itakuja kutokea mambo kama hilo. Kama angekuwa anajua litakuja kumtokea kama hili, asingefanya jambo kama hili. Ushauri ni kwamba watu tutumie tu ngazi za sheria. Unamkuta mtu labda na mke wako, peleke kwenye vyombo vya sheria, pia akajua kwamba pale aliingiaje ingiaje.
Tukio hilo sio zuri kwa upande sisi wakina mama, kwa sababu mwanamke kama ushakuwa na mume wako inabidi utulie kwenye ndoa yako, lakini sasa kama unafikia hatua kama ni hiyo, ni bora tu umwambie mume wako niache, uje ustaarabu mwingine. Umeona? Lakini sasa mwisho wa siku kwa sisi wanawake, yani ikatufezesha kwa kifupi, sio jambo zuri alilofanya kama mwanamke mwenzetu katika jamii.
Mohamed Lukindo aliyefanya tukio hilo alikwenda kujisalimisha polisi, huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa chumba cha kuhifadhia maiti wa hospitali ya mji wa Handeni kwa ajili ya ndugu kutambua. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Kutoka hapa chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.